Yeye ni bwana wangu mtukufu, bwana wangu mpenzi, Sayyidil Azizi, yeye ni bwana wangu mpenzi. Akramani, amenipa heshima, wa ahsana, amefanya vizuri taahudi, ushughulikiaji wangu wa kunishughulikia. Fakaifa usiu ilaihi, vipi mimi nimfanyie mabaya? Bilkhianati fi haramihi, kwa kumfanyia khiana katika haramu yake, heshima yake, mkewe, alafu mimi nimvunjie heshima. Hilo ni jambo lisiloingia akilini. Maneno haya anayarikodi Mwenyezi Mungu Subhana kutoka kwa mja wake Yusuf alayhi salam, akiyaelekeza maneno haya yawe ndiyo maneno ya muumini yoyote aliyefanyiwa ihsani na mtu yoyote, alisilipize ubaya kwa ihsani aliyofanyiwa. Tunafahamiana? Tayib. Innahu, hiyo ni illa ya pili. Liannahu, kwa sababu ninavyofahamu mimi, la yuflihu dhalimuna, madhalim siku zote hawafanikiwi. Madhalim siku zote hawafanikiwi, hata kama wao wenyewe madhalim wanaweza wakajihisi wamefanikiwa. Labda mwizi kenda kuiba kafanikiwa kuiba alichoiba, labda mtu kanyang'anya cha mtu akahisi amefanikiwa kwa kuwa kiko mikononi mwake, lakini kiuhalisia na uhakika, maadamu hicho kitu alichonacho amekidhulumu, iwe amepata cheo kwa dhulma, iwe amepata madaraka kwa dhulma, iwe amepata mali kwa dhulma, na mali kama hizo ambazo zinatokana na cheo cha dhulma, zinazotokana na madaraka ya dhulma, zinazotokana na utajiri wa dhulma, pesa kama hizo hazihiji, pesa kama hizo hazitoi sadaka, pesa kama hizo hazijengi msikiti. Hata kama mtu atajenga msikiti mzima, sisi tutaswalia, lakini mbele za Mwenyezi Mungu yeye habaa manthura, kwa sababu pesa zinatokana na uchumi wa haramu, hawezi kuzitakatisha kwa kujenga msikiti. Tuko pamoja? Angalia pesa zako unazichumaje, angalia pesa zako unazitumiaje, angalia madaraka yako umefikaje, angalia kupata utajiri wako umeupataje. Sio kila utajiri utakupa kheri, sio kila cheo kitakupa kheri, sio kila madaraka yatakupa kheri. Badala yake zinaweza ikawa madaraka ulionayo, cheo ulichonao, utajiri ulionao, ndiyo ikawa barabara yako rasmi ya kukupeleka katika moto wa Jahannam. Nenda ukajiulize tena, cheo ninachopatia mshahara ni haki yangu? Nenda ukajiulize tena, napanda gari la milioni 200, gari hili mimi ni halali kulipanda? Sema ukajiulize tena, hii nafasi niliyonayo, hii nafasi ni halali yangu mimi kufika hapa? Kinyume na hivyo, ndugu yangu wewe, annaru aula ilaika, moto ni bora kwako, eh? Tunafahamiana. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, amenifanyia mazuri makazi yangu. Innahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi, la yuflihu adh-dhalimun, wale madhalim hawafanikiwi. Ai la yadhfaru adh-dhalimuna bimatalibihim, hawafanikiwi madhalim kwa yale matakwa yao. Wa minhum Alkhainuna, miongoni mwa hao madhalim ni watu makhiana. Almujazuna alihsana bisui, makhain ni wale wanaolipa wema waliofanyiwa wao wakawa wanalipa ubaya, hao ni watu wabaya. Sawa eh? Makhaini hao, mtu kakufanyia wema alafu wewe unakwenda kumlipa mabaya, hiyo ni khiana. Tayib, tunasomeshwa hivi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba tunakisoma kisa cha Nabii Allahi Yusuf, lakini anachokusudia kutusomesha sisi Allah Tabaraka wa Taala, haya ndiyo yawe maisha yetu. Sawa. Tayib. Thumma akhbara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anaeleza, anatoa habari. Akhbara taala anna mraata al-azizi, kwamba huyu mke wa muheshimiwa jawalati, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumlazimisha Yusufu kulifanya lile analolitaka, fi shirakiha, katika kushirikiana naye. Watawassalati ilaihi, mama alifanya wasila mbalimbali za kumfikia Yusufu, bikulli wasailil ighrai, njia zote za kumtomeza mwanamume ili awe tayari kulitekeleza jambo. Tunasoma hapa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yanastahiki kufanya heshima, lakini unamjua mwanamke anapokuwa amejiandaa, anapojiandaa kwa mpenzi wake, anakuwa na uchombezi wa kiasi gani. Hawi kama moja iliyo moja, huwa ana vituko vya kila namna. Vituko hivyo ndivyo alivyofanyiwa Yusuf wakati milango imefungwa. Umeelewa? Tayib, Mwenyezi Mungu anatufahamisha anna mraata al-aziza, kwamba mwanamke wa muheshimiwa jawalat, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumzamisha Yusufu, fi shirakiha, katika kushirikiana naye katika jambo hili. Watawassalat, akafanya wasila na njia, ilaihi, ya kumfikia Yusuf, bikulli wasailil ighrai, kwa vikorombwezo vyote, kwa vitamanisho vyote, kwa vichocheo vyote, ili Yusuf aende akatekeleze takwa la mama huyu. Walaula anna Allaha jalla wa ala hafidhahu, lau kama si Mungu kumhifadhi Yusufu min kaidiha, kutokana na vitimbi vya huyu mama, la halaka, Yusufu angelikuwa hana njia. Mipango ya akina mama migumu, akikukusudia shekhe hata ukichoka wewe utoke huko umwambie nimebeba zege, lakini kama anakusudia leo afanyiwe lake, atakupeleka sehemu ambazo wewe utakuja na hisia tu, lazima analotaka lifanyike. Kwa hivyo mama alifanya kila aliloweza ili kutaka kutekeleza alilolitaka mama huyu. Subhanallah. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad hammat bihi. Huyu mama alikuwa na msimamo, aliazimia, alikusudia, alipanga kampeni zote. Walaqad, qad imeingia katika fi'lu madhi, kwa maana kitendo hichi ni cha uhakika. Mama hakuwa anajaribu Wala mama hakuwa anampima Yusufu, bali mama alikuwa na msimamo kwamba lazima amvune Yusufu katika kile ambacho yeye amekitaka. Walaqad hammat bihi, mama aliazimia, ai hammati bimukhalatatihi, aliazimia na kukusudia kuchanganyika na Yusufu, an azmin, kutokana na azma, wa qasdin, na kukusudia, wa tasmimin, na kuwa na msimamo, azman jazima, msimamo wa moja kwa moja, ala alfahisha, kwamba yeye anataka kulifanya jambo hili. La yusrifuha anha sarifun, alikuwa na msimamo, hakuna chochote kitakachomuondosha asifanikishe jambo lake. Ndio walaqad hammat bihi. Sawa, alikuwa ameshajipanga hivyo mama, hakuna jambo lolote ambalo yeye alikuwa anafikiri kwamba linaweza likamuondosha katika malengo yake. Waqasadati ijbarahu, mama alimkusudia kumlazimisha Yusufu ala mutawaatiha, ili Yusufu amtii mama huyu bilquwati, kwa nguvu, baada anistahakamat min taghliqil abwabi, baada ya kufanya vizuri katika kufunga milango. Wadaawatihi, na kumuita ila al-israi, afanye haraka, mimma idtarahu, kutokana na jambo ambalo amesongeka nalo, ila alharbi ila albabi, kutokana na jambo ambalo mimma, kutokana na jambo ambalo idtarahu, lilimlazimisha Yusufu ila alharbi, harabi, kwamba akimbie ila albabi. Mama alikwisha amua, alikwisha kupania. Yusufu akagundua kwamba mama hana maskhara, njia ya kufanya ni kukimbia kukimbilia mlangoni. Wahamma biha, kuna neno hammat, kuna neno hamma. Maneno haya mawili katika ilmu albadii kuna kaida inaitwa mushakala. Neno mushakala, neno moja lina herufi za aina moja na wakati mwingine kwa idadi hiyo hiyo ya herufi, lakini lina maana tofauti. Kwa hivyo neno hammati ya Mama Zulekha sio hamma ya Nabii Allahi Yusuf, ni tafsiri tofauti kabisa. Tumefahamiana? Kwa hivyo mama aliazimia na kukusudia liwe. Wenyewe siku hizi wana msemo wa kusema mvua jua, liwe tu, liwe tu. Kwa hivyo mama ndio ulikuwa msimamo wake. Mama Zulekha jamani, eh? Tumefahamiana? Tafsiri iende kwa Mama Zulekha. Tayib, wahamma biha, Yusufu kama mtoto wa kiume aliyokuwa hai, mwenye nguvu zake, mwenye hisia zake, malati nafsuhu ilaiha, nafsi yake na yeye ilimili, nafsi ilimili, kwa sababu Yusufu ni binadamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo hamma ya mama ile ya kuazimia na kukusudia, hamma ya Yusufu nafsi yake kama mwanadamu ilimili kuangalia mtoto, mashaallah. Alafu mtoto wenyewe wanaokula mapema hivyo, ushafahamu eh? Mtoto wenyewe wanaokula mapema, alafu akoshe hata vyombo. Umefahamu? Kazi kubwa kwake ni kuchukua maji kwenda msalani kukoga, eh? Akirudi anakaa katika dressing, anatengeneza uso na mwili wake. Umefahamu? Mtoto kama huyo yakikukuta kama wewe hayo unafanyaje?
Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba Mwenyezi Mungu siku ile nzito ambalo jua ataliteremsha, watu watazama kwenye jasho lao, lakini kuna watu saba watafunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Watu hao saba miongoni mwao rajulun da'atuhu mra'atun dhatu mansibin wa jamalin, mwanamume aliyoitwa na mwanamke dhatu mansibin, kwanza ana cheo, wewe ukampata tu waziri, wewe unasemaje? Huyu katibu mkuu, ushafahamu eh? Mtu kama huyo, alafu akakufata mwenyewe maskani akakwambia nina kazi na wewe nyumbani. Dhatu mansibin wa jamali, alafu mtoto masha Allah, akikujia usoni unaganda hapo hapo, akigeuka na wewe umeganda naye, umefahamu? Mtoto wa maana. Alafu unafika nyumbani kwake, unaona ishara kwamba yeye anataka kuna kazi yake umtekelezee, na vitu vyote vya ishara kwamba amekuitia jambo hilo vinajionyesha. Alafu wewe ukathubutu kumwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin, siko tayari, pamoja na kwamba nalipenda jambo hilo, lakini kulifanya kinyume na utaratibu wa Allah siko tayari. Umefahamu? Na mtu akikutafuta kama hivyo, hata pesa anaweza akakupa, akakwambia nitakupa gari ya kutembelea. Kama ulikuwa unauza popopo, anakwambia kuanzia leo marufuku kuuza popopo, takufungulia duka Mji Mkongwe kule na wewe uzungumze na watalii. Ushafahamu eh? Nitakutafutia kazi kwa watoto wako, watapata kazi. Alafu lakini anakwambia shida yangu mimi ni wewe, kumwambia inni akhafu llaha. Aliyopata ulinzi wa Allah eh? Wahamma biha Yusuf, na yeye nafsi yake ilimili, aimalati nafsuhu ilaiha, nafsi yake ilimili kwa huyu mama. Kwa nini ilimili? Bimuktadha tabiati albashariya, kwa mapelekeo ya tabia za kibinadamu. Ukiona vitu kama hivyo, lazima nafsi yako itatetemeka. Tumefahamiana jamani eh? Yusufu ni mwanadamu, ghaira annahu maasum. Tumefahamiana, lakini si kama maasumu, usifanye maskhara katika hali kama hiyo.